Wanahisi alete kwenye action. Sasa yeye ni kiongozi Simba, ni kiongozi bodi ya ligi. Yaani swala unalouliza wewe ilipaswa umuulize labda cheo kipya kwenye bodi ya ligi. Yaani wewe masuala ya timu nyingine aje ya timu mtu wa timu nyingine, huo ni uongo. Yaani Simba kiukweli sijaona kama wamefanya mabadiliko. Kwa sababu wewe Magori kila siku tunamuona, tunaambiwa leo ni mwenyekiti wa bodi. Nani alienda kukagua uwanja mpaka akamtagi Motsepe kwenye akaunti zake aone uwanja ulivyokuwa mzuri? Lakini kilitokea nini? Watu kaenda kupigwa Zanzibar. Kwa hiyo hawa ni fumfunika fumfunua. Leo Babra, kesho Magori, kesho kutwa Mwinyi Seif Kaduguda, kesho kutwa wake na only solution ya wao kuendelea kumuomba Mungu awasaidie ni kuendelea kwenda kulia kwenye kaburi la Hans Poppe. Hans Poppe labda ndo mtu pekee ambaye angekuwepo, Mungu amrehemu huko alipo, angekuja kuwasaidia, lakini wote waliobaki hawa ni mgagaa na upwa, hauwezi ukala wali
Kwamba unawashauri tena warudi Iringa kwenda kupiga sala
wa yani kabla ya kuanza kuiamini hiyo bodi, sio ni bodi ya korosho, maana hatujui ni bodi ya kutoka wapi. Warudi kwanza Tabora wakalie kwenye kaburi la Hans Poppe.
Iringa.
Hawa waliochaguliwa ni watu wa kawaida. Babra alikuwepo wakakosa ubingwa, Magori alienda kagua mpaka uwanja, Kafu akasema tunaenda kucheza Zanzibar. Kwa hiyo hata wasiwatisheni nyie, yaani watawabadilisha. Si umeona saizi yule bwana amepumzika kama rais wa heshima, msimu unaokuja atakuja kama mwenyekiti.
Kwamba narudi tena.
Yaani hii inaitwa ni nani unstoppable. Yaani mpaka misimu 10 ya Yanga kuchukua ubingwa back to back, mtamuona hata GB 64 naye anaenda kwenye ile bodi. Sio tu Babra, sijui Babra, sijui Magori, mpaka kina GB 64 watakuja kwenye ile bodi, lakini bado Yanga bingwa.
Jibi Unga upo basi.
Okay, labda kwa Try Again ni kitu gani ambacho labda kimemuondoa pale Simba?
Kwani ameondoka? Nyie ndio mmeona kwenye makaratasi ameondoka, lakini yule tajiri, unajua matajiri sio wajinga wajinga. Vikao vyote vya bodi yule atakuwa anaenda. Yaani yule ameambiwa tunakutoa nje watu waone haupo, lakini bado. Ndio maana nasema zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Zimu ni lile ambalo lawaambia saizi bodi iko hivi, kesho bodi iko hivi, kesho kutwa bodi iko hivi. Mara ya mwisho Simba hata kubeba tuzo kama hii ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho Simba kubeba tuzo kama hii ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni lini?
Lakini wao wanasema kwanza turudi kwenye ile ishu ya Dr. Mo Hamis. Inasadikika kwamba sio inasadikika kwamba Try Again ndio aliyemshtaki Dr. Mo. Wewe kama mshabiki wa mpira wa miguu Tanzania unachukuliaje vitendo kama hivi vinavyokuwa vinatokea kwenye mpira wetu?
Binafsi sifurahishi navyo, lakini ni miongoni, unajua wasemaga mchuma janga ula na wakwao. Yule bwana sisi tunamtetea kweli kweli, lakini kuna namna naye anateleza. Wewe haiwezekani in a real sense umetolewa ndani, haijapita hata masaa 18 unaongea na waandishi wa habari. Unaongea nao nini? Waandishi wa habari hao hao, wewe umewekwa ndani, wao wako busy na mambo yao. Kwa hiyo mimi nilimshangaa tu. Waandishi na nyie muache unafiki. Mwenzenu akikamatwa, mmepiga kimya, amuongee, ampazi sauti kwenye vyombo vyenu. Ila akirudi uraiani akiwaomba presi, mnampelekea maiki buku moja. Kwa hiyo waandishi kwanza kula na wakwao. Umeshashtakiwa, watu hawakutaki kwenye timu yako, kaa pembeni, upe mwili mapumziko, pumzika. Kwa hiyo kwangu mimi kama alikuwa amemkosea heshima, try kumweka ndani yake yake. Hata mimi wewe nikikukosea heshima, utatafuta precautions, utaenda polisi, polisi watakuja kunikamata. Kwa hiyo sijajua ni nini kilichompeleka, lakini mashabiki kupelekana ndani haipendezi, lakini amepelekwa kwa mlolongo upi mimi ndo sijui.
Kwa unaona unafiki kwamba wao wanadai kwamba kwa sababu alisema Max Nzengeli ilitakiwa aende Simba, lakini yeye Try Again ndio alimkataa pamoja Aucho na wengine wengine. Hiyo ndio kesi ambayo imempeleka yeye mpaka yuko pale.
Sasa representation ya kitu ambacho unataka kuongea unakiongeaje? Wewe ulivyoongea hivyo simple, nani anakuja kukushtaki? Yule itakuwa ameongea labda akiwa commit watu kabisa direct proportional. Kwa hiyo sitaki kuwa upande wa Try Again wala sitaki kuwa upande wa Dr. Mohamed, lakini haipendezi issue ya mpira haya kuwekana ndani, lakini pia haya maishu ya mpira yasitufanye tukavuka mipaka kwa sababu yule Dr. Mohamed Hamisi na Try Again kama maongezi ya mtu na baba yake, wewe huwezi ukamwongelea baba yako public kwenye makamera kibao maneno ya aina ile afu kwa ukali ni kumtia mtu uko short. Kwa hiyo ndio maana nasema siko upande wa Dr. Mo wala siko upande wa Try Again, lakini haipendezi mambo ya mpira kuwekana ndani.
Shukrani.
Bwana Kevo la kwangu sasa nikutafuta muda mrefu. Mimi nilikuwepo, mimi naweza mkaondoa wala haina lazima. Mimi nilikuwepo kwenye uzinduzi wa tawi la VIP.
Simba VIP.
Yes.
Msemaji wao ni Kachero. Endelee.
Sasa Mandala akaongea vitu na vitu vile, kuna namna ambavyo hujapendezwa navyo.
Hey. Of course kupendezwa na vile vitu.
Nataka Nisikie wewe ulipata maana gani wakati yeye amezungumza vile na nini ambacho kinaendelea kwako? Ulichukua hatua za kisheria ama mliongea kama washikaji na mkamaliza?
Kwanza sina utani mimi na yule kijana.
Mandala sio mshikaji wako kabisa?
Namuona tu mitandaoni. Sasa wewe mtu hana mahusiano yoyote na wewe, kuna haja gani ya wewe kwenda kumuhusisha kwenye mahojiano ya kwako wewe? Angeweza kutaja watu wengine, lakini mwisho wa siku, yani mimi sikupendezwa na yeye kulitaja jina langu katikati ya mambo yake. Angeweza kusema labda kwa sababu ya 1 2 3 kitu fulani 1 2 3 kwa shabiki mwingine wa Yanga, lakini kwenda direct proportional alinikosea heshima, kwa sababu sina matani naye na wala mimi sio mtu wake wa karibu, na sipendezwi na mtu ambaye mimi sina mahusiano naye wala hatufahamiani ya baina ya maongezi ya shabiki A na shabiki B unitaje kwenye mambo. Kwa hiyo binafsi nilichukizwa, lakini mwisho wa siku watu wakaniambia ni mambo ya mpira, haupaswi kuchukulia serious kiasi hicho, lakini binafsi yangu sina matani naye na sipendi kuhusishwa na mtu ambaye mimi sitaniani naye na anitaje kwenye maongezi yake. Angekuwa Kisugu, unaelewa. Kisugu ni mtu ambaye ananipiga hapa, kesho nampiga. Lakini yule Mandala ameibuka pasipo. Kwanza mimi na Mandala hatuwezi tukapika chumba kimoja. Hatuwezi tukawa hata ni kitu kimoja. Anavyokuwa presentable yeye na ninavyokuwa mimi presentable ni vitu viwili tofauti. Ni wala havihitaji hata dakika 20 mpaka 10 kwenda kuangalia. Mandala, pita kwenye peji ya Mandala, pita kwenye peji yangu, interpret mambo anayofanya Mandala, interpret na mambo ninayofanya mimi, alafu niambie kama yanafanana. Mimi leo hii nimemaliza mkutano, nimeondoka na tuzo mbili, wakala wa VIPB, Yanga influencer. Sasa yeye anaweza akawa hata sehemu ya mkutano, timu yake tu imemtenga pembeni, umuoni kwenye uzinduzi wa jezi tujamuona, wapi tujamuona. Kwa hiyo ni watu wawili ambao hawafanani kisifa. Wazungu wanasema characteristics, features. Kwa hiyo features ya kwangu mimi unazoziona kwangu mimi kwake hazipo. Kwa nini tutaniane? Kwa hiyo mimi sihitaji matani naye na niko very serious. Na akitaka kujua niko very serious, amepiga ile ya kwanza, akipiga ya pili, waandishi wa habari nyewe mtakuwa mashahidi. Ya kwanza nimemwacha kwa sababu nimeambiwa nimeshampa warning na mimi nilishampigia simu nikamwambia aache kutaja jina langu kwenye interview. Kwa hiyo akirudia tena mtaona hatua za kisheria nikimchukulia.
Tunapiga kichwani, tunapiga kichwani.
Sitaki kuweka kwenye mlolongo huo, yani niko very serious.
Nataka uniambie hii kauli hii ya tunapiga kichwani ni kama inataka kuleta hivi, kama inataka kuwageukia watu wa Yanga hivi. Simba wameipokea, mashabiki wa Simba wanavyoipokea na kuileta kwenu ndio hiyo ambayo tunaanza kusikia.
Nyie ndio mnaona inataka kutugeukia, lakini sisi maana yetu sisi, jibu la tutapiga kichwani itapatikana tarehe 16 mwezi wa 9, mchezo wa Ngao ya Jamii ukimalizika. Hiyo ndo maana yetu ya tunapiga kichwani. Hii nyingine sijui kichwa kipi, sijui kimeenda vipi. Hiyo tumewachia nyie Waswahili ambao ni wafamaji ya mwishi kutapatapa.
Ahmed Ally
Kila kitu mnataka kuchambua.
amesema kuleni karanga, kuleni mbata, kuleni miogo, pakeni na vumbi la Kongo. Jirani anataka kichwa kiponde. Huyo ni mkuu wa idara ya habari wa taasisi ambayo ndo Mandala alikuwa nayo.
Anataka kichwa. Sasa sasa hivyo Mandala anavyoongea, ukija ukamsikiliza na msemaji wake, hawa mashabiki wa Simba wanakuwa affected kutoka kwa msemaji wao.
Kwa hiyo mama nikasema hili swala yani
Msemaji hana professionalism, mashabiki nao wanakuwa kama oya oya. Kwa hiyo nadhani hii inaanza kupata tajibu, huyu Mandala ni chemecheme za msemaji wake. Sisi tumesema tutapiga kichwani na hicho kichwa tutakipiga tarehe 16 baada ya mechi kuisha. Sasa ni wapi, sehemu gani, majibu mtakuwa nayo tarehe 16. Umemwona Zuchu shehe?
Asante.